Leo nataka nizungumze na mtu mmoja. Kwa nini unaota ndoto unaomba usingizini? Kwa nini unaomba usingizini? Kwa nini kwenye usingizi unaomba sana? Kile kiwango cha maombi unachokiomba usingizini, hata mwilini huwezi kukiomba, hata mwilini huwezi kuomba. Kwa nini unaomba usingizini? Unajulishwa nini? Unafahamishwa habari gani? Kuna habari muhimu sana unafahamishwa kuhusu kuomba usingizini. Ninaomba unisikilize vizuri na jambo hili ulifanyie kazi, utafanikiwa sana. Wewe unayeomba usingizini, kuna mambo unajulishwa, tena mambo hayo unayojulishwa yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Una muunganiko na una ukaribu sana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ana misheni maalum, anataka umfahamu, anataka umjue. Sasa ameanza kujifunua katika maisha yako, anataka umtii, anataka umtii, anataka umfahamu, anataka azungumze na wewe, anataka umsikilize, anataka ujifunze yeye ni nani, anataka awe halisi katika mwili wako. Lipo andiko linasema ya kwamba kwa maana Roho Mtakatifu anatusaidia kusikoweza kutamkika. Lakini Yesu Kristo akasema katika maandiko matakatifu, wakati anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia ya kwamba huyo Roho anayekuja kwenu atawafundisha kushika mambo yote na kufanya yote, atatufundisha, yani tutamsikia huyo Roho. Sasa sikiliza, huyo Roho Mtakatifu tutamsikia eneo gani? Je, tutamsikia wakati watumishi wanafundishwa? Tutamsikia wakati wahubiri wanahubiri? Sikiza nikwambie, sasa hii misheni ya kuomba usingizini, haya ni mazungumzo ya Roho Mtakatifu. Ameanza kujifunua katika maisha yako na ameanza kukupatia kazi zake anataka uzifanye. Pia lipo neno la Mungu ambalo linatukumbusha ya kwamba Yohana alipokuwa akisoma katika chuo cha Isaya, mara Roho Mtakatifu akafika akamwambia kwamba aende nyikani huko, aketi huko, akae huko kwa ajili ya kufundishwa na yeye. Na Yesu Kristo hata alipobatizwa tu, maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza, anasema kwamba mara huyo Yesu akapandishwa, yani akasikia sauti ya Roho ikamwambia, nenda nyikani ukafunge siku 40. Utagundua ya kwamba Roho Mtakatifu baada ya mafundisho ya wachungaji na baada ya mafundisho ya manabii, baada ya mafundisho ya walimu na wainjilisti, sasa anataka kujifunua katika maisha yetu na kuzungumza na sisi. Anataka kujifunua katika mioyo yetu na kuongea na sisi katika maisha yetu. Sasa nataka niseme na huyu mtu anayeota usingizini, wewe ni mtu ambaye Roho Mtakatifu ameanza kukufundisha. Sasa inabidi uelewe hicho kitu anachokufundisha, anachokufunulia katika ndoto. Kwanza atajifunua katika maombi. Sasa kosa unalolifanya kuomba usingizini na kuamka kuto kufuatilia kile alichokuonyesha usiku. Hapo inawezekana hujanielewa vizuri. Ulikuwa unaota unaomba kwenye ndoto. Sasa ukiamka asubuhi ama kabla hujaamka asubuhi, ukishtuka usingizini, ni kwamba unatakiwa kuandika kile ulichokuwa unaomba. Ulikuwa unaomba nini? Yale maombi yanayoombwa kwenye ndoto ndio maombi yenye target sahihi, ndio maombi unayotakiwa kuomba. Kwa hiyo baada ya kuomba usingizini, yale ni maombi ambayo umepewa na Roho Mtakatifu. Warumi anasema 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho au ni wana wa Mungu. Yaani maombi yetu sisi inabidi tuongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa inawezekana kuna maombi umepewa kanisani uombe ama umepewa na mchungaji, lakini ukilala kuna aina ya maombi fulani unaomba. Unaomba maombi ya vita ama unaomba maombi fulani. Kumbuka neno linasema kwamba atatusaidia kusikoweza kutamkika. Jaribu kukumbuka jinsi unavyoota unaomba. Unaomba kwa nguvu sana. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Wakati unaomba, unaomba sana usingizini, ukishtuka, ukiamka tu, hakikisha kile ulichokuwa unakiomba unakiandika. Na baada ya kuandika asubuhi, chukua hatua ya kuombea yale uliyoyaota kwa nguvu ile ile ambayo uliona unaomba usingizini. Roho Mtakatifu anakujulisha maombi, shida ulizonazo, changamoto unazopitia, maombi ambayo unatakiwa kuomba na nguvu inayotakiwa kutumika kwenye ndoto.
Unaweza ukaota ya kwamba unaomba namna ambayo hujawahi kuomba. Unaomba mpaka jasho linakutoka. Unaomba mpaka unachoka. Sasa unajulishwa ya kwamba maombi haya ndivyo unavyotakiwa kuyaomba. Kwa hiyo usijaribu ya kwamba utakapoamka kutoka usingizini usijifunze kusahau. Kitendo cha kuacha kuomba yale maombi, Roho Mtakatifu atahesabu hujamtii. Kitendo cha kutokuomba kwa nguvu ile uliyokuwa unaona unaomba usingizini, Roho Mtakatifu anahesabu hujamtii. Sasa hakikisha ya kwamba lile tukio linalokutokea usingizini, vile unavyoomba usingizini, hakikisha ya kwamba utakapoamka unaomba kiwango kile kile, nguvu ile ile, ujasiri ule ule. Kama ulikuwa unalia kwenye ndoto, omba kwa machozi. Kama ulikuwa unakemea, basi kemea zaidi. Omba, usiombe kawaida. Roho Mtakatifu anakufundisha jinsi ya kuomba, anakufundisha jinsi unavyotakiwa kuwa, jinsi unavyotakiwa kuwa wakati wa kuomba. Anakufundisha jinsi unavyotakiwa kuwa serious wakati wa kuomba. Shida zako na changamoto zako hazihitaji maombi ya mizaa mizaa, zinahitaji maombi yenye userious zaidi. Inahitaji maombi ya kujitoa, kama vile unavyoona kwenye ndoto. Unaomba kwa nguvu na ujasiri. Sasa kuanzia sasa, baada ya kuota ndoto hii, chukua hatua ya kuomba kama vile ulivyokuwa unaomba kwenye ndoto. Kuomba kwenye ndoto, unajulishwa unavyopaswa kuomba, unajulishwa ndivyo unavyotakiwa kuomba. Sasa kwa nini pia unaota usingizini ya kwamba unaomba? Unajulishwa ya kwamba sasa ni wakati wa kufundishwa kwa Roho. Yaani wewe umefikia hatua ya kufundishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa naomba unisikilize vizuri. Hakikisha unafunga mkanda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Unajifunza zaidi kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu. Na kuanzia hapo maombi yako yatakuwa na mafanikio sana kama utamsikiliza huyo Roho Mtakatifu jinsi anavyokueleza katika ndoto zako. Watu wengi katika maisha yao wanamhitaji Mungu, lakini hawajui kiwango sahihi wanachopaswa kutumia ili Mungu aonekane. Hawajui kiwango sahihi cha maombi au jinsi wanavyotakiwa kunyenyekea ama userious wanaotakiwa kuwa nao wakati wa kuomba. Sasa ukimsikiliza Roho Mtakatifu katika zile ndoto, anakuonyesha kiwango sahihi kitakachokufanya ujibiwe maombi yako. Kama uliomba ukiwa, kama uliona unaomba mpaka unatoka jasho, hakikisha unaomba kiwango kile kile. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unayeota ndoto unaomba usingizini, unajulishwa unachopaswa kufanya. Kuanzia hapo unapoota ndoto hii, tendea kazi kile unachokiota, na uwe na tabia ya kuomba mpaka pale Roho Mtakatifu atakapokujulisha maombi mengine. Usipende kuyapangia pangia maombi kwamba nitaomba siku 3 ama nitaomba siku 4. Waotaji, nataka niwaambieni hivi, ukiota ndoto leo, omba mpaka utakapoota ndoto nyingine, utakapobadilishiwa. Hiyo ni kanuni ya kumsikiliza Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu akubadilishie maombi. Utakapoota kitu kingine sasa Roho Mtakatifu ataona kwamba umefanyia kazi vya kutosha, sasa anakubadilisha, anakutoa, anakupa ndoto nyingine. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaota ndoto zinajirudia, ni kwa sababu hamumsikilizi Roho Mtakatifu ama hamfanyii kazi kile Roho Mtakatifu anawapeni. Ndio maana Daniel alipanga siku za kuomba ndani ya siku 21. Hapa alikwisha kuweka siku nyingi kabisa, ni kwamba tayari atakuwa amekwisha kukamilisha mission ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anatuongoza jinsi tunavyopaswa kuomba. Kuna mtu mwingine anaota kwamba anasoma sana Biblia, na kuna mtu mwingine anaomba, anakesha kanisani ama anaomba kanisani. Pia Roho Mtakatifu anakuonyesha haya maombi unatakiwa kuombea sehemu gani. Kuna mtu anaona anaomba akiwa kanisani, kuna mtu anaona anaomba akiwa mlimani ama amejitenga. Roho Mtakatifu anakuonyesha haya maombi unapaswa kuomba ukiwa eneo gani. Sasa vile unavyoona kwenye ndoto ndivyo unavyotakiwa kuomba. Omba sawasawa na kile utakachokiota. Makosa makubwa yatafanyika hapa. Kitendo cha kuota ndoto ile na kuiacha bila kuomba sawasawa na vile ulivyoona, nataka nikwambia kwamba hapo Roho Mtakatifu atavunja uhusiano na wewe, na hizi ndoto ghafla utaacha kuziota. Omba sawasawa na unavyoota. Roho Mtakatifu Amekuja kukufundisha jinsi ya kuomba, amekuja kukufundisha jinsi ya kutafsiri maandiko matakatifu, amekuja kukufundisha jinsi ya kuenenda. Kama umenisikiliza, Mungu akubariki. Sehemu ya pili inakuja.